Umewahi kuitazama sinema ya The Last of Us? Huenda ukakumbuka dunia iliyobadilika kabisa baada ya maambukizi ya fungus kuanza kuwageuza binadamu kuwa viumbe hatari, huku waathirika wakipoteza udhibiti wa miili na akili zao. Lakini kabla haijawa tamthilia maarufu ya HBO, The Last of Us ilianza kama mchezo wa video, kwa lugha rahisi video games, uliotengenezwa na kampuni ya Naughty Dogs. Ndani ya dunia hiyo yenye hofu na mapambano, tunakutana na Joel Miller, mwanaume anayelazimika kusafiri katika ulimwengu ulioangamia akiwa na Ellie Williams, msichana mwenye siri kubwa inayoweza kubadilisha hatima ya wanadamu. Lakini cha kushangaza ni kwamba wazo la kiumbe kuathiri tabia ya mwingine si jambo lililoanzishwa na Hollywood. Lipo kwenye asili. Kuna kundi la fungus linaloitwa Ophiocordyceps ambalo baadhi ya spishi zake huambukiza wadudu na kusababisha mabadiliko ya tabia yanayoweza kusaidia fungus kuendelea na mzunguko wake wa maisha. Na hapa ndipo tunapopaswa kuweka jambo moja wazi: mwenyeji si sisimizi pekee. Aina mbalimbali za Ophiocordyceps zimehusishwa na wadudu tofauti, wakiwemo viwavi, nzi, buibui na wadudu wengine wadogo. Lakini kila spishi ya fungus ina uhusiano maalum na mwenyeji fulani, si fangasi mmoja anayeweza kuambukiza kila mdudu anayemkuta. Sasa swali linakuwa je, fungus huyu anadhibiti akili ya mdudu au mnyama pekee? Si kwa maana tunaiona kwenye filamu. Hakuna ushahidi kwamba fungus huyu anaingia kwenye ubongo na kuchukua kama remote, yani remote control, halafu kuamuru mdudu ama mnyama afanye kila kitu anachotaka. Kwa baadhi ya spishi zilizofanyiwa utafiti, fungus huenea kwenye mwili wa mwenyeji na kuhusishwa na misuli na mifumo mingine ya mwili, huku akitoa molekuli zinazoweza kuathiri tabia na harakati. Matokeo yake yanaweza kuwa ya kushangaza. Kwa baadhi ya sisimizi walioambukizwa, tabia zao hubadilika na wanaweza kuondoka kwenye koloni kuelekea eneo lenye mazingira yanayofaa zaidi kwa fungus. Katika baadhi ya visa, sisimizi huyo hufika kwenye jani au sehemu nyingine ya mmea, hulishikilia kwa nguvu kwa taya zake na hatimaye hufa. Baada ya kifo chake, maisha ya fungus yanaendelea. Fungus hukua ndani ya mwili wa mwenyeji, kisha hutengeneza sehemu inayozalisha na kusambaza spora. Spora hizo huenea kwenye mazingira na zinaweza kumfikia mwenyeji mwingine. Lakini hapo ndipo tofauti kati ya sayansi na filamu inapokuwa muhimu. Sinema ya The Last of Us ni hadithi ya kubuniwa. Hakuna ushahidi kwamba Ophiocordyceps anaweza kuwaambukiza binadamu na kuwageuza kuwa viumbe kama wale tunawaona kwenye sinema. Uwezo huu umeonekana katika uhusiano maalum kati ya fungus fulani na wadudu fulani. Hata hivyo, kuna jambo moja la kuvutia tunaloweza kujifunza hapa. Katika asili, fungus hahitaji kumfanya mdudu awe zombi wa kweli. Anachohitaji ni kubadilisha tabia yake kwa kiwango kinachomsaidia yeye kuendelea kuishi na kuzaliana. Na ukifikiria maisha ya binadamu, unaweza kuona jambo linalofanana kwa namna ya kawaida kabisa, ingawa si kwa kiwango cha kibaiolojia. Wakati mwingine mtu hawezi kulazimishwa moja kwa moja kufanya jambo, lakini hofu, mapenzi, fedha, mamlaka, ushawishi au utegemezi vinaweza kuathiri namna anavyofikiri na kufanya maamuzi. Mtu anaweza kuamini kwamba anafanya uamuzi wake mwenyewe, wakati mazingira au mtu mwingine tayari ameathiri uchaguzi wake. Tofauti ni kwamba kwa binadamu tuna uwezo wa kutafakari, kuhoji na kusema hapana. Kwa hiyo labda somo kubwa la zombie fungus si kwamba kuna fungus anayeweza kutawala akili ya kiumbe. Ni kwamba katika maumbile, wakati mwingine udhibiti hauhitaji nguvu kubwa. Unahitaji kubadilisha tu tabia mwingine kwa kiasi kidogo tu mpaka aanze kufanya kile kinachomnufaisha mwingine. Na hapa ndipo simulizi hii ya fungus inakuwa zaidi ya hadithi ya kutisha msituni. Inakuwa swali kuhusu maisha yenyewe. Tunapofanya maamuzi yetu kila siku, ni kiasi gani ni uamuzi wetu binafsi na ni kiasi gani umeathiriwa na vitu au watu walio karibu nasi? Mwandaji na msimulizi wako ni mimi Consolata Chaligha wa Ayo TV.